Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpendwa msikilizaji wa Radio Ahmadiyya kupitia masafa ya 99.3, UPENDOKWAWOTE bila chuki kwa yoyote, inayokutangazia moja kwa moja kutoka Raha Leo mkoani Mtwara. Langu jina ni Ali Saleh Hassan, nipo na wenzangu hapa kadhaa, wazee almaruf au kwa lakabu yetu sisi tunaita Ansarullah, nao hapa watatu, lakini pia ninaye Sheikh Ali Dino Tahir, Sheikh wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya kanda ya Kusini, bila shaka Lindi na Mtwara. Lakini pia ninaye mzee Yusuf Mmoto, naye mzee Jailani hapa na mzee pale mzee Allahu Akbar. Aya basi, mpendwa msikilizaji, ni kusihi tu na kukuomba uweze kuwa nasi mpaka pale tutakapohitimisha kipindi chetu, ambapo tutakuaga majira ya saa 4 kamili. Kuanzia hapo hatakuwa na la ziada. Tuende sambamba. Unaweza kutuandikia ujumbe wako kupitia simu namba 0674555523. Kama utakuwa na swali lolote unaweza kutuambia. Tupo kwenye mwendelezo wa mada yetu ya historia ya Kusini. Wazee wetu hapa, ansaru wetu watatueleza kama kuna hadimu yoyote aliyepo huko nyumbani, basi unaweza kuchangia kwa kutuandikia ujumbe wako mfupi kupitia namba hiyo niliyokutajia. Na mimi moja kwa moja ni wakaribishe wazee wangu au ansaru hawa waliopo studio, lakini Sheikh Ali Dino si ansaru, yeye ni khadimu. Karibuni nyote jamani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi baada ya kujiunga nimepata mambo kadhaa, changamoto hizo nyingi, na mimi nilitazamia sana wangeanza wenzangu kuzieleza, maana nina hakika changamoto za wenzangu ni fupi, za kwangu zilikuwa kipindi kinaweza kikachukua chote, maanake nilipata changamoto ndefu.
Wewe uchangie angalau wapate mwanga, watachangia, utaendelea kuchangia, tuko pamoja.
Basi nimshukuru Mwenyezi Mungu, nieleze kwamba kwanza, changamoto ya kwanza niliyoipata, tuliachia katika kipindi kilichopita kwamba nilikuwa nimetoka katika chuo nilichokuwa nasoma, na nilipofika kule nilikojiunga ndio nikakumbana na mafundisho ya Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, maelekezo. Lakini yule niliyemkuta kama mwenyeji wangu alinipa kitabu kimoja cha Masihi aliyeahidiwa kinachoitwa Safina ya Nuhu. Kwa hakika kitabu hiki kilinipa mwanga mkubwa sana na kilinivuta sana katika kujiunga katika jumuiya, kwa sababu ndani ya kitabu hiki Masihi aliyeahidiwa ameeleza maneno mazito sana ya kwanza ameeleza juu ya utume wake uko vipi, akieleza katika maeneo mbalimbali. Ameeleza kwamba yeye ni mfano wa ujaji wa Isa bin Maryam ambao umetajwa sana na Mtume Muhammad katika vitabu mbalimbali vya hadithi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akasemea kutimiza bishara ile ya ujaji wa Nabii Isa, basi ndi kule kuja kwa yeye kuthibitika kwamba ujaji wake Isa bin Maryam ndio huu ujaji wa Mirza Ghulam Ahmad, na kazi ile ambayo Mwenyezi Mungu aliitaja kuja kuifanya Isa bin Maryam ndio hii anayoifanya Mirza Ghulam Ahmad. Basi kitabu kile mbali hakikuishia hapo, kimehimiza sana njia gani ya watu katika zama kama hizi wamwelekee Mwenyezi Mungu. Amejitahidi kueleza sana mambo ambayo yalinivuta sana na nikajiona kama nitakuwa nje ya maelekezo yale, kwa hakika sitakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa vile alisema yeye amekuja kuwakilisha ujumbe wa Mtume Muhammad katika dunia hii, na akaeleza ili uwe karibu na Mtume Muhammad, uwe pamoja na Mtume Muhammad, akaeleza matendo ambayo yanatakiwa mtu utende.
Sallallahu alaihi wasallam.
Basi ile ilinivuta sana na nilijiona kana kwamba napata hasara kama sikuwa katika kundi hili. Nilichoamua wakati ule, Na nilieleza juzi kwamba wakati ule inahisika kwa fikra kwamba labda nilikuwa kati ya umri hata hii miaka 18 inaonyesha silikuwa sijafikisha vizuri, ingawa sikutambua vizuri tarehe zile za maisha, lakini kwa mtazamo wa wale wakubwa zangu nilipowapelekea hoja kwamba nataka kujiunga katika jumuiya, walifanya mashaka kwamba utajiungaje na hatujapata uhakika wa umri wa miaka kuanzia 18 mpaka 20. Kwa hiyo taarifa ya kujiunga kwangu, yule ambaye alitakiwa anipe baiati alisema si muda wa kukupa baiati, we endelea kujifunza, alafu basi inshallah ukishakuwa na miaka miwili mitatu huku ukijifunza utajiunga. Basi lile jambo nililipokea methali ni amri, natakiwa kutii. Nilikuwa tayari kuendelea kujifunza jumuiya na kushiriki mambo yote ya jumuiya. Na wakati ule kama tulivyosema, jumuiya ndio ngeni katika maeneo yetu ya Afrika ya Mashariki. Basi niliendelea kujifunza, lakini wakati najifunza mimi nilikuwa naishi sehemu ambayo kulikuwa na mama mzazi, bibi mzaa mama, mama mdogo pamoja na dada yangu ambaye ametangulia kuzaliwa. Hawa walikuwa wakati hawajajiunga na jumuiya na hawaijui jumuiya. Basi niliwaeleza yale niliyoyapata katika kitabu kile, na nikawaeleza juu ya ujumbe wa Masihi aliyeahidiwa kwamba amefika, na ili mtu uwe pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi vyema kuungana na huyu Masihi aliyeahidiwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kazi ile niliifanya kwa kipindi kadhaa. Basi kwa bahati nzuri bibi aliridhika kabisa na kujiunga na jumuiya. Huyu bibi yangu ninayemtaja ndio huyu bibi aliye amemzaa mjomba mkubwa huyu aliyejiunga, amemzaa mama yangu, amemzaa mjomba mdogo ambaye ni Sheikh Ahmad Yusuf, yule niliyesema Mikane wala, na ndiko nilikokuwa nasoma. Lakini wakati kabla mimi sijafika kumueleza chochote, huyu bibi alikuwa hajaijua jumuiya, pamoja na mwanawe ndio aliyejiunga, alishindwa kumueleza, hakuijua. Kwa hiyo kufika kwangu niliwaeleza hawa kina mama wanne, bibi, mama, mama mdogo pamoja na dada yangu. Wote waliridhia kujiunga jumuiya. Baada ya mwezi mmoja baada ya kufika mimi na kuwaeleza, wao waliamua wajiunge katika Ahmadiyya. Mimi nilipeleka taarifa kwenye kituo cha jamaati, na wale walifika wenyewe kwamba sisi tunataka kujiunga, tumeridhika taarifa aliyetupa huyu kijana wetu, tumeona tunapata hasara kama tutajiunga katika Ahmadiyya. Tulivyomuita yule shekhe ambaye kwa wakati ule alikuwa ndio anailea jamaati ile, anaisimamia jamaati ile, anaifundisha jamaati ile, jina lake ni marehemu Sheikh Mahadh bin Mushaweji, ambaye alikuwa anaishi Mingoyo, na yeye kila Ijumaa alikuwa anatoka Mingoyo anakuja Kiwalala kuongoza sala na kuongoza jamaati. Alivyofika wakamweleza kile kisa, wakamweleza na watu wameshafika wanataka kufanya baiati. Shekhe huyu aliyejiunga muda mwingi ndio mlezi.
Aha. Sasa alikuwa anakuja na baiskeli au?
Alikuwa anakuja kwa gari kutoka Mingoyo, anakuja Kiwalala kwa gari kusali Ijumaa, kutoa mafundisho, anapanda gari anarudi Mingoyo.
Aha. Mhm. Mhm.
Huyu ndio, na wakati ndio alikuwa anasimamia jumuiya katika maeneo yale Mingoyo pamoja na Kiwalala.
Aha. Mhm.
Basi alivyokuta lile akalikuta kama jambo la ajabu, kama nilivyosema wakati ule jumuiya kujiunga mtu si jambo rahisi. Hata yeye akashangaa, watu wanne wanataka wajiunge katika jumuiya siku moja, ni jambo la ajabu lisilowezekana. Nani kafanya kazi hii?
Ah.
Mjomba mkubwa akasema, huyu kijana uliyemsimamisha asijiunge kwa sababu mdogo, ndiye aliyewahubiri hawa mpaka wakaelewa na wako tayari kujiunga sasa hivi.
Ah. Nani na nani sasa hapo?
Bibi yangu mzaa mama, mama mdogo aliye baada ya mama yangu na wajomba zangu,
Mhm. Mhm. Mhm.
dada yangu
Mhm.
na mama yangu mzazi.
Masha.
Hawa watu wanne, bibi, mama, mama mdogo na dada yangu, wanne Wanataka wajiunge kwa siku moja. Ilionyesha ni jambo lisilowezekana, kwa sababu wakati ule hata kujiunga huyo mtu mmoja tu ni adimu iliyoje. Basi shekhi siku ile ile akaamua kwamba basi kama watajiunga hawa tutafanya dhambi kama huyu tunyime baiati. Vyema basi tumkabidhi na yeye baiati ili ajiunge kwa kazi hii njema aliyoifanya ya kuwaelewesha watu ambao si tulikaa nao kwa siku nyingi tumeshindwa kuwaelewesha wakaelewa. Yeye mwenzetu amefanya kazi hiyo wameelewa.
Kama vijana katika vita wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na umri mdogo 14 au sijui 15 wameshindana ili waende wapate ruksa waende vitani.
Salama. Sawa sawa.
Hivyo hivyo umepigana kama Hazrat Muaz na Muawaz, au sio?
Inshallah. Basi siku ile na mimi inshallah kwa fadhili za Mwenyezi Mungu nikashika baiati kupitia hawa ambao nimewaleta kuja kujiunga.
Masha.
Basi wale walijiunga kina mama wote wote, na mimi nikawa siku moja tumejiunga watu watano, jambo ambalo kwa wakati ule ni habari ngumu nzito. Basi kwa fadhili za Mwenyezi Mungu tumejiunga, tumeisha, tumeendelea kujifunza, kushiriki. Baada ya muda kama mwezi mmoja hivi, nilieleza juzi kwamba wakati ule huku Kiwalala kulikuwa anaishi mama yangu mimi mzazi katika wake wa baba yangu mzazi. Mke mmoja ni huyu mama yangu anaishi Kiwalala, lakini mke wa pili alikuwa anaishi huku Litehu, katika vijiji vya, kuna kijiji kimoja kinaitwa Mabeti katika sehemu ile ya Litehu, ndio alikuwa mkewe wa pili akiishi pale. Wakati huu ndio baba yuko kule kwa mama mwingine. Baada ya mwezi mmoja baba alipofika kule anatukuta mimi nimejiunga katika jumuiya, mama amejiunga katika jumuiya, bibi amejiunga katika jumuiya, mama mdogo amejiunga katika jumuiya pamoja na dada. Mzee alilewa, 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 hujapata kuona. Mzee alichafukiwa, akawa naona kwanza mpata hasara, amenikosa mimi nimejiunga katika jumuiya, amenikosa mkewe, amenikosa mkwewe na mwanawe mwingine. Basi mzee alilewa sana. Kuanzia pale mzee alianza kuwa mgumu asiyeweza kuelezeka chochote. Basi ghasia imeanza pale. Mzee alichukia, na kuanzia siku ile alitufukuza. Tulikuwa tunaishi kama maili 5 kutoka pale Kiwalala barabarani, ambapo ndipo makao ya tawi la Jamati. Tulikuwa tunaishi kwa ndani huko. We alitufukuza kule kwamba kuanzia leo nyote muondoke hapa, hakuna kuonekana hapa. Mimi, mama mzazi pamoja na dada pamoja na hawa kile bibi pamoja na mama mdogo, wote tulikuwa kama tunaishi pamoja kifamilia. Sasa kutokana na tukio hili, basi kama ni kufukuzwa, tukafukuzwa wote.
Naam, asante mzee Yusuf Mmoto, sikukatishi, ila hii labda unaweza ukakumbuka ilikuwa ni mwaka gani?
Sawa? Ni huu mwaka 62.
Huyu 62. Naam.
Ni mwaka huu 62, mwaka tulijiunga huu.
Sawa sawa.
Basi tulifukuzwa pale na yule mzee, na tuliondoka mapema asubuhi.
Ndio.
Tukaondoka tukafika Kiwalala, ambapo ndipo makao ya Jamati pale, kama tawi la Jamati pale. Na pale ndipo alipo huyu mjomba mkubwa ambaye ndiyo mwanzilishi wa kujiunga katika jumuiya. Sisi tumefuata kwa jinsi yeye alivyojiunga. Basi tukamfikia pale, tukamwambia bwana, sisi tumepata tatizo hili, vipi? Kutuhoji, tukajieleza. Mzee pia na yeye akaona hili zito. Alichofanya kumuita yule shekhe wetu tuliyeshika naye baiati wa Mingoyo, akamuita akaja, akamwambia bwana, kumezaliwa hili, hawa jamaa waliojiunga siku ile uliyefika, huyu kijana ni mtoto wake yeye, huyu mzee aliyefukuza, huyu ni mkewe, huyu ni mwanawe mkubwa, huyu shemeji yake, na huyu ni mama mkwe wake. Hawa wote sasa wamefukuzwa kule kwa sababu ya kujiunga katika jumuiya. Yule bwana anasema hataki kabisa kuwa nao hao. Yule shekhe akasema ni sawa, Hili jambo si ajabu, ni jambo ambalo sisi sote tumepita kwenye mitihani. Akatuelimisha mengi sana ya mitihani. Manake yeye huyu shekhe tuliyejiunga kwake ndio miongoni mwa wale waanzilishi kupokea jumuiya ilipofika katika Afrika Mashariki, na suna aliyeionja ya kwanza ni kunyang'anywa mkewe. Akasema sisi tumenyang'anywa wake zetu, kwa hiyo haya ni madogo sana, msisumbuke.
Na. Haya cha mtoto haya.
Kwa hiyo akasema hapa mnachotakiwa, akaanza kutoa pale mafundisho, mnachotakiwa mambo yafuatayo. Kwanza, mshiriki sana ibada. Swala la ibada kwenu ni la lazima ya hali ya juu sana, na humu ndani ya ibada mumuombe sana Mwenyezi Mungu mtukufu mwenyewe kwa uwezo wake, kwa elimu yake na kwa kudura yake, amuelimishe huyu mzee wenu mpaka aijue jumuiya. Huu ndio utakuwa utatuzi wa jambo hili. Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa uwezo wake amuelimishe jumuiya aijue. Akishaijua huyu, na yeye atajiunga katika jumuiya, ataridhia kujiunga kwenu. Lakini pia linalotakiwa, pamoja ni amekufukuzeni nyinyi, msikae hapa, murudi kule kule kwa vyovyote, hata wachinjeni hata waueni, nyinyi muwepo pale anapotulia, mumuhubiri mumweleze kwa nini nyinyi mmeamua kujiunga katika Ahmadiyya, mmevutwa na nini, mmeelewa nini, mmelinganishaje kati ya kuwa Ahmadiyya na kutokuwa Ahmadiyya.
Na.
Akianza ukali, tulieni, msimjibu, msigombane naye. Akianza ukali mkubwa, nyamaza. Mni muishi, mkiona anakuja kufurahi furahi kidogo, labda kwa jambo fulani, penyeza hoja ya kumwelewesha jumuiya uzuri wake nini, tofauti gani ina, mmevutika vipi, mmeona, ili mradi kazi hii kama mtafanya na huku mkimuomba Mwenyezi Mungu katika ibada zenu, tuna hakika atabadilika na ataitambua jumuiya na atajiunga na yeye katika jumuiya. Maneno haya kwa hakika ni ya kwa sababu ya huyu bwana alikuwa ni mcha Mungu wa hali ya juu. Ni maneno ya imani, lakini kwa wewe unayesikia na ugumu wa jambo lilivyokawa, ilikuwa huwezi kuamini kwamba kweli litakuwa hivi.
Ulikuwa unadhani labda kama ni kama umepewa kisu ukapambane na nyati ili hali yamejeruhiwa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Basi tulirudi kundi lote lile, tulirudi tena kule kijijini, tukamkuta ile bwana amefura, amekasirika. Lakini tumerudi, tumeingia ndani, tumepumzika. Basi wale wenye kushughulikia mapishi wanamepika na nini na nini, na kama tulivyofundishwa, msijiandae kama wagomvi, nyinyi muwe laini na muwe wapenzi kwake, si maadui. Mjitahidi kuwepo katika sura hiyo. Basi inshallah tutajitahidi. Basi tunajitahidi pale, tunasali tunasali barazani katika msala. Mzee kwa fadhili za Mungu na yeye anasali na mimi nasali, na pale sasa yeye anaposali na mimi nasali pembeni, kila mtu anasali sehemu yake, maana kila mtu sasa si anamwogopa mwenzie. Basi mimi nasali pembeni na mzee anasali pembeni. Basi baada ya sala mimi namchokoza mzee, mimi unajua uliniweka darasani kwenda kusoma, ndio. Mimi nilifikiri kwamba yale ulitaka nisome mimi nitakalolipata lolote jema nije nikueleze ili na wewe ujifunze katika jema lile nililolileta, kwa vile ilikuwa ndio dhamira yako, nikasome nikipata jema nikuletee. Mimi nilidhani wewe ungenihoji na kunipeleleza, we mwanangu, kwani nini we kimekufanya uchukue hiki kitu cha kigeni ambacho watu wengi hawajakipokea, wengi hawakipendi, kimekuvutia nini? Alafu nikueleze kielimu nilivyosoma na nilivyofahamu maana na ubora. Lakini unafikia tu kuhamaki. Kweli hili mzee, ingawa umeamua na wewe ndio mwenye madaraka ya kuamua, mimi sioni kama umefanya sahihi, kwa sababu wewe ulinipeleka chuoni nikasome. Mimi sikujua kama kusoma kuna faida.
Wewe uliona kuna faida mtoto kumpeleka chuoni, akipata atachopata alete.
Naam. Akule tena.
Sasa mimi imekuwaje mzee? Nimemchokoza. Amechukia, ameshambulia, mimi nimenyamaza. Tulienda hivyo zaidi ya miezi mitatu, lakini tunasali sehemu mbalimbali, na mimi kila nikipata wasaa namueleza, na ye kila akichukia tunafukuzwa. Tulifukuzwa zaidi ya mara ngapi? Hiyo ndio maana nafupisha fupisha. Zaidi ya mara ngapi tunafukuzwa, tunaenda tunakule, tunarudishwa, tunakuja huku, wakati mwingine tukitembea usiku.
Sasa.
Bana, alhamdulillah ndio
Kufukuzwa usiku.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo kile ulikuwa ukimweleza akishakasirika ampatani tena.
basi ni kufukuza hata muda huo huo.
Ukirudi akitulia.
Basi na mimi nampenyezea habari zangu.
Sasa maeneo gani mlikuwa mnaishi? Mlikuwa mnaishi?
Kiwalala tuna kwa sasa hivi, kwa walie Kiwalala huko wanafahamu, kuna mahala wanaita kijiji cha inaitwaje sasa hivi huko kunajengwa hospitali ya wilaya. Wengi nafikiri kama wanaonisikia eneo hilo wanafahamu kuna mahala wakiita Mtumbuka. Mtumbuka, na jina lingine wakaita Nachingwea, ni kama jina la bandia hivi, wakaita ni Nachingwea.
No.
Sasa hivi huko ni sehemu kubwa kidogo inajengwa hospitali ya wilaya ya Lindi vijijini.
Swali ni mlipojiunga. Tuliishia kipindi kilichopita, tumeishia wenzangu wametoa historia yao ya maisha yao, wamejiunga na sababu ya kujiunga na msaada walipopata Mwenyezi Mungu kwa sababu gani amewasukuma kwenye jumuiya hiyo, pia tumezungumza.
Tulipojiunga nayo
Ndio. Sasa mlipojiunga sasa, pale mmepata changamoto gani?
Changamoto gani?
changamoto yake, ikiwa umekufa kule, umekuja kwa wazee pale, anakuambia katika kujiunga kwako hauna ruhusa kwanza kupata mke mpaka upate miezi 6 utazamwe. Kujiunga kwako unajiunga kwa kweli au unajiunga kwa sababu fulani? Ndio hapo unakwama tena, unarudi nyumbani unapumzika. Ikifika miezi 6 unakwenda kule kwenda kufunga ndoa, maana kulikuwa na vijana wa kike. Ndivyo nilivyojiunga mimi. Na tena nilifika kuanzia huyu hapa Mzee Mmoto, yeye mwenyewe anafahamu. Nimeishia hapo.
Alafu umesubiri miezi 6 bila ya mke.
Si amri. Amri.
Amri ya wana vijiji.
Wana sheria, maana katika dini kuna sheria fulani.
Sasa miezi imepopita sasa imekuwa.
Ilipofika tena nikaanza kuhangaika, nikafika sehemu fulani inaitwa nani hapa nani karibu na Liteu pale kwa Mwalimu Sefu pale, nikamkuta mke mmoja anaitwa na Saidia Binti Shamu Chilindima Meda.
Meda.
Tukashauriana tukakubaliana kuoa.
Aha.
Nikamrudisha kumpeleka nyumbani kikao changu niko mwenyewe Mkululu. Ndio habari yangu hiyo.
Sawa sawa. Mke wako wa kwanza umeachana naye?
Mke wangu wa kwanza ili yupo, lakini wasiwasi, lakini mbele kwa tumeungana mpaka hivi sasa yupo hapo. Ila yule kama wanaosema Waswahili amenifia mgongoni, sio nilichukua, ila sheria wanaosema wenyewe Waswahili wa ndoa.
Aha. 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 Sawa sawa sawa. Naam, mzee Jelani, unakumbuka kitu ulipojiunga umepata changamoto gani, mtihani gani au za mwanzo zile?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Tangu siku nyingi kabla sijaalikwa kufika hapa Mtwara, ilikuwa nakumbuka sehemu moja, sina uwezo, ilikuwa nimtume kijana, nimpate kijana, nimpe historia yangu, kilichonifanya mpaka mimi nijiunge ni kitu gani. Basi nitamtafuta kijana nimkalishe hapa, hata kwa mshahara nimlipe, Nipe moja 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 mpaka imani hii ndio nayo. Lakini bahati mzito sikumpata huyo kijana, sikumpata. Hali nawaona na niwasa nao kwa hapa, lakini ukaja uzito tu mimi kumwita kijana ili nimwambie historia yangu. Manake hii shekhe, ndugu wapenzi waheshimiwa, hakika nimeona ajabu kwangu mimi. Ameumbwa binadamu, basi kabla hajafikishwa duniani kwanza akapewa akili. Kipo kitu kinaitwa akili peke yake kapewa. Ninavyoelewa mimi, ninavyonifunza roho yangu na mawazo yangu ndio hivi. Baada ya kupata miaka kadhaa au miezi kadhaa, akatokea kuletwa hapa duniani. Basi miezi 10 tu akapelekwa shuleni kwenda kusoma shule iwe ya Kiarabu, ya Kizungu, lakini akapelekwa kwenda kusomeshwa elimu. Amesoma elimu akachanganya na akili yake, akawa anatumia hivyo, lakini ni bado kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, fadhila zake, nia yake, ili kumtaka yule binadamu atakaye kuwa binadamu hasa sawa na nia yake ile aliyosema Allah, nimekusudia kumuumba binadamu awe kiumbe bora kupita vyote. Kisha akasema thumma radadnahu asfala safilin, kisha nitawafanya binadamu wao wawe si chochote kupita vitu vingi vyote vilivyokuwa si chochote. Maneno haya maana yake kwamba nia ya Allah Mwenyezi Mungu amekusudia kumuumba binadamu awe kiumbe bora, kwa sababu kwa msaada na nia, ninapofikiri si mafunzo kutoka kwa watu hapa, ninapowadhamini Allah ni mmoja wahida, yuko peke yake. Sasa kwa nia yake akaumba viumbe, jumla ya viumbe akasema napenda kumuumba kiumbe atakayekuwa binadamu yeye, ili mradi mwishowe niite aje niishi naye daima milele, daima milele. Bila shaka ndivyo ilivyo. Akasema maneno haya, awe binadamu bora. Basi bora yake ni kwamba watakuja kufuata amri yake Mwenyezi Mungu, mafundisho ya kibinadamu, na wengi wao wataiangukia dunia tu. Hata tumefika hapa kwa Njombe hapa, hawatafuata amri ya dini ya Mwenyezi Mungu. Haya mawazo tu ninayokumbuka mimi pale nilipokaa. Sasa kitu nilichojiunga kilichonifanya nijiunge baada ya kuja mafunzo haya kutoka kwa Allah, ipo hadithi, ipo aya zile zinazotueleza kwamba bila shaka karina ahli zamani, mwisho alama yake jambo kadha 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 kadha, mwishoni kufika Masihi Sayyidina Ahmad kwa huruma, msaada wa Mwenyezi Mungu, si ataleta siku ya mwisho fomu ili kuwaadhibu watu wenye makosa. Hususa wale wale kusema mimi Muislamu bwana, mimi nimeamini, muamini Mungu na siku ya kiyama ataleta Masihi kwa msaada wa Mwenyezi Mungu kuja kumfundisha, kuwakumbusha watu kwamba huku mnakoelekea huko ni upotevu. Wala Allah hakusema hivyo, wala nabii hakuwafundisheni hivyo, huu ni upotevu. Sasa kwa kweli tukitazama ndani ya Qur'ani, viongozi wenyewe wanasoma pale na wanapitia pale na wanajua, lakini kiburi kimewazidi kama ilivyowazidi Mayahudi sijui wakati wa nabii mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili jambo mimi nasema maumbile tu yamenipata tangu nitahamuki. Baba akawahi kunisomesha Qur'ani kuanzia alifu mpaka ama yatasaluna. Alinifanya kuwa ni mwalimu juzu moja tu, akanifanya kuwa mwalimu, akanikusanyia watoto 10, akanipa wasomesha hao. Sasa pale pale nawasomesha, akasema nenda kwa shehe mwingine ukasome maulidi, mimi napenda kuweka kina cha maulidi hapa. Basi kila fungo sita tu tusome maulidi ya nabii. Mimi nikaenda nikasoma muda tu nikamaliza ile kitabu cha maulidi, akanifanya lakini Kifupi kifupi, nilipokuja nikaanza kuitambua jumuiya Ahmadiyya na nikaizoea, basi watu walileta fitina kumwambia mzee, mwanao unamuona anaanza kupotea hivi, ukadiana anayozoea huu sasa kutia giza nyumbani pako hapa. Basi maulidi yako hayo uliyokisoma kila mfungo sita, hutamuona mtu, nakimbia mwanao, ukitaka mfukuze. Wakati huo niko kotea kuwafunza watoto madrasa, lakini baba alikusudia
Allahu Akbar.
kunifukuza kabisa. Akanituma mwipo wake, akamwambia, mwambie jirani atoke hapa. Wakati huo ndio bado mimi nasoma soma tu magazeti, sijachukua bayati bado. Nafurahi au nimesikia au nimepata raha kidogo alipoguza bwana kwamba mimi nilikuwa nasoma Mingoyo pale kwa Shehe
Mahali.
Mahadh bin Muswed. Kumbe ndiko nilikochukua mimi bayati kwa wao, kwa Shehe Mahadh bin Muswed, na akifuatana mwalimu nani bwana
Saif.
Sefu, mwalimu Sefu Hassani na Kuchima. Basi hao walijifanya kuwa marafiki wakubwa sana ambao wamenivuta vibaya sana. Nikikumbuka kutoka Mingoyo wa mguu, sijui akija kwa gari nini, wakati huo magari yalikuwa adimu sana. Wakaja mpaka kufika Meda Litehu, wakampata huyu mwalimu huyu wa Meda, wakatoka pale wa mguu mpaka kufika kijiji chetu Mahuta, kijiji cha Mahuta. Wakauliza uliza kufika hili hapa, wameniachia wazo kubwa na elimu kubwa na mfano. Nakumbuka kitu hiki kikoje mpaka hao mashehe watukufu wamekuja kwa mguu kunifuata, mtoto mdogo tu kama mimi, kuna nini? Walinipa neno la kwanza wao, wakaniuliza, mzee Jelani, nataka kukuuliza swali moja. Hivi wewe ukienda safari ukafika mahala utako waambie kwamba hapa pachani, lakini huku upande huu ndio iliko Mwenyezi Mungu mwenyewe peke yake huko, na upande huu ndio kuliko watu wote wa dunia. Wewe umebaki pale na pachani, hivi utakwenda upande gani? Huyu Mungu yuko peke yake tu, na huku kuna watu wote wa dunia wako upande wao, wewe utakwenda upande gani? Mimi nikasema mimi sintamwacha Mungu aliyeumba watu hao wengi. Nikaenda kwa watu, mimi nitakwenda huko kwa Mungu hata akiwa peke yake. Basi wao wakatazama na macho, wakaanza kutabasamu, wakacheka. Basi sema, basi ndiye sisi tunakukumbusha, tunapita kumtangaza Masihi Sayyidina Ahmad, ukitaka ujiunge au ukitaka kufuata watu wanaomkataa. Nikamwambia mimi bila kupoteza wakati nipo tayari, nipe bayati. Nikajaza bayati. Basi hiyo ndio sababu ya kumshawishi baba yangu watu kumwambia mfukuze mwanao, ukikaa hapa maulidi yako hutamuona mtu, si hatutaki, pana giza hapa. Baba akanituma mwipawe, akanifukuza mimi utoke. Mimi jibu nilisema kwamba baba, kama unasema kweli mimi nitoke, basi mimi nipo tayari, lakini kukaa kwangu nakokaa hapa si kama nimeshindwa mahala kwa kwenda, hapana. Ile nimeona kwamba wewe ndio umenilea mimi mpaka kutahamuka. Leo nikitahamuka nitoke nikakae huko na nyanga wapi Masasi, ukipata shida nyuma hapo utanituma nani? Baba akasema
Naam, asante mzee Jelani. Ishia hapo hapo, nakuja kupitia jumbe, maana watu wananilalamikia hapa, nasema meseji zetu zipitie, kwa hiyo ni bora nizipitie. Takuja hapo hapo kwamba umetoka watu wanamfuata mzazi wako akamwambia huyu mwanao inabidi Umfukuze. Tutakuja kuendelea hapo hapo. Nipitie jumbe hizi ni 06 74 55 55 23 au 0693 36 02 23. Huyu ni Namangaya au Sefu Namangaya au Baba Amiri anauliza, iko kitabu cha Masihi aliyeahidiwa kinapatikana, na kama kinapatikana bei gani? Baba Amiri huyu akiwa kijiji cha Mdui. Naam, mzee Mmoto, bila shaka ulikitaja wewe hiki kinapatikana,
Ndio kinapatikana Safina ya Nuhu.
bei yake?
Bei yake kwa sasa hivi ni shilingi 3,000.
3000.
Haya, Baba Amiri, iko kitabu kinapatikana kwa shilingi 3,000, vipo hapa. Lakini huyu anasema tupo pamoja na apata vizuri, Mufti wa Likonde Dubai. Haya, Dubai ipo mpaka Mtwara. Huyu anasemaje? Anasema mimi Sadiki Wanangumi tuko pamoja sana. Haya, asante. Huyu anasema mzee Mmoto, nashukuru leo nimefahamu sana namna ulivyojiunga. Haya, namna gani huyu bwana Mikdadi amerudia. Lakini huyu anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nawapongeza hao wazee, historia yao du inasisimua sana sana. Mungu awabariki. Huyu ni Nauye H Nauye wa Mikindani, akiwa pale anasema siku hizi amejipo Kimbuli. Lakini huyu anasema anaitwa Tamimu na waja wa Komoro Mtwara. Nawapongeza Ahmadiyya kwa matangazo mubashara. Bila shaka amekusudia nawapongeza. Huyu anasema hiyo baiat ndio nini? Mtaalamu wa kupiga mswaki na wili chafu, Salmu Udongo wa Mbezi, ila Baba Amiri ama Seif na Mangaya mbona yuko kimya, mikorosho hiyo? Baba Amiri unauliza mikorosho hiyo nini? Kama kuna maua tayari tuambiane. Na mzee Moto, swali hili anauliza hiyo bayat ni nini, kabla ya kumkaribisha mzee Jelani akaendelea na changamoto ambazo alikutana nazo.
Insha.
Naam.
Asalamu alaykum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Baiati maana yake ni ahadi ya utii. Masihi aliyeahidiwa baada ya kudai ya kwamba yeye ndiyo Masihi aliyeahidiwa, kwa amri ya Mwenyezi Mungu akamtuma atengeneze ahadi ya utii, na hiyo ahadi ina sharti 10 ambayo unasomewa hizi sharti 10, ambapo ndani yake muna sharti ya kwanza kabisa ni kwamba wewe baada ya kumtambua Masihi aliyeahidiwa na kumwamini, hautamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Baada ya kumwamini Mungu mmoja wa pekee, hutakiwi kumshirikisha huyu Mungu na kiumbe kingine na Mungu mwingine na yoyote ile ambaye madaraka ya mwisho ya Mwenyezi Mungu hutachanganya na madaraka ya kitu kingine. Hiyo ndio sharti ya kwanza. Alafu zipo nyingine za pili, kama vile atasali sala tano, kama vile atamsalia Mtume, kama vile ataomba istighfari ya makosa yake aliyoyafanya. Hizo zimehesabiwa mpaka sharti 10. Naamini tutapata nafasi siku moja nitazisoma mbele ya kikao hiki ili huyo bwana azielewe.
Naam.
Baada ya wewe kukiri na kuziamini na kuwa tayari, ndio unaahidi kwamba mimi niko tayari kutii hizi amri 10 zilizoandaliwa na Masihi aliyeahidiwa.
Naam.
Hiyo ndio baiati.
Naam, asante sana. Hiyo ndiyo baiati, majibu hayo kutoka kwa Bwana Yusufu Mmoto, na umemsikia. Naam, Sheikh, karibu.
Baiati ni fungamano. Anapokuja mtu wa Mungu, watu ambao wanajiunga naye anaweka masharti. Kama mnataka kujiunga na mimi, mnatakiwa mufanye mambo haya. Wanapoamini wanakuwa pamoja nao, wanakuwa wasaidizi wao. Kwa hiyo maneno haya yanapotamkwa yanaitwa hao wamefanya baiati. Kwa mfano Quran tukufu ni msingi wetu wa kila jambo. Ni baiati inatokana na mafundisho yetu ya Quran tukufu. Tunasoma Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya nini.
Sawa sawa.
Quran tukufu inasema katika Surat Al-Mumtahina, ambayo ni sura 60 na inakuja katika juzu ya 28 aya yake 13. Mungu anaongea jambo hili ila baiati. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayuhan nabiyyu idha jaakal mu'minatu yubayyi'naka ala an yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awladahunna wala yatina bibuhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna wala yasinaka fi ma'rufin fabayihunna wastaghfir lahunna Allah inna Allaha ghafurur rahim. Ewe nabii, wakujiapo wanawake walioamini na kufanya baiati yako katika jambo hili, kwamba yanakuja masharti hapo kwamba hawatamshirikisha Allah na chochote, kama sharti ya baiati ya jumuiya pia ni hiyo hiyo. Manake kumshirikisha Allah na chochote ni hautamtegemea mtu, hautamtegemea chochote isipokuwa Allah. Uchawi, hirizi, nini, hauhusiki na mambo haya. Wewe utamtegemea Mungu tu, utamwamini Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo hawatamshirikisha Allah na chochote, wala hawataiba, sharti la pili, wala hawatazini, sharti la tatu, wala hawataua watoto wao. Mama haui mtoto, lakini Mungu anaandika hapa kwa nini? Hapa anakusudia kuua kimalezi. Ukisoma historia hata ya Waarabuni, baba manake upande wa baba walikuwa wanazika mabinti zao, sio wakina mama. Inapokuja hapa Mungu analenga kitu kingine. Baadhi ya wakati mama anamua mwanaye kwa sababu ya mapenzi yake, anafanya kazi mbaya, lakini hamzui. Kama kuua kwake ni hivyo hivyo, maanake anaharibu watoto kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo Mungu anasema hawataua watoto wao wala hawataleta uzushi walio uzusha wenyewe. Baadhi ya wakati wanawake wanazusha mambo na wanaleta fitna na nini, hiyo pia ni sehemu ya baiati ya Muislamu. Wala hawatakuasi katika mambo mema. Basi chukua baiati yao na uwatakie ghufira kwa Allah, hakika Allah ni mwingi wa ghufira, mwingi wa rehema. Hii baiati ilikuwa kwa ajili ya wanawake, wanaume pia ilikuwa baiati hivyo hivyo. Manake sio wanawake tu wanafanya mfungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata wanaume walikuwa wanafungamana naye, au sio?
Sawa.
Kwa hiyo nadhani Bwana Saif na Mangaya ambaye ameuliza swali ameshaelewa.
Haya, huyu anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hivi huyo tuliyemsikiliza amezaliwa mwaka gani? Kabila lake, makazi yake kwa sasa ni wapi? Hassan Mwava wa Nkanaeli. Bila shaka amekusudia mzee Jailani.
Jila.
Watu nakuuliza kabila lako, sijui nataka kutambika.
Ndio.
Allah, Allahu akbar.
Naam, mzee Jailani, mwaka umesema bila shaka, au nakumbuka mwaka uliozaliwa?
1932.
Yes, good.
Ndio.
Naendelea.
1932 amezaliwa, lakini anasema kabila lako
Kabila Makonde,
Makonde. Na kwa sasa unaishi
Mauti.
Mahuta.
anaishi Mahuta. Amezaliwa 1932, anaishi Mahuta kwa sasa na kabila lake ni Makonde. Lakini pia bwana Hassan Mwava akasema kitabu Kimetafsiriwa kwa Kiswahili na kinapatikana wapi? Na mzee Mmoto, bila shaka anaulizia hiki kitabu cha
Kitabu cha Safina ya Nuhu kimetafsiriwa kwa Kiswahili na kinapatikana hapa Mtwara.
Haya, tukiendelea na jumbe hizi kabla ya kumpisha mzee Jailani kuendelea na historia yake, anasema du, huyo mzee mwenye historia ya binadamu amenikosha lo. Naitwa Kukude kutoka kituo cha afya Pangaboi, Lindi vijijini. Bila shaka amekusudia mzee Jailani. Lakini huyu anasema anaitwa Rashidi Dadi, nafurahia sana mada ya leo hapo mjengoni. Mzee Jailani, tuendelee.
Ndio.
Baadaye baada ya baba kukwambia kwamba toka, ukamwambia kuwa sasa mimi hakuna shida, popote naweza kwenda, lakini sasa nitakapotoka ukifikwa na shida, nani wa kukuhudumia? Naam, ndio.
Ndio. Akaniambia, hilo usiwe na shaka, bora tukae mbalimbali tu, lakini nikisikia kwamba mwanao kule anaumwa nitakuja kukutazama, lakini ili mradi tukae mbalimbali, tusikae hapa pamoja.
Sasa sasa
Watu hawataki kabisa wewe kukaa hapa pamoja na mimi.
Sawa.
Basi kanija fahamu wakati mmoja, kabla ya hayo, ilikuwa baba anaalikwa mahala kuna karamu ya hitima. Basi hitima ilifana kwa watu kwamba ndio kitu ambao walifanya kama kitu ibada kubwa sana hitima.
Ndio.
Sasa baba pale haondoki mpaka niambie mimi, twende kwenye hitima, twende kwenye hitima. Mimi moyo wangu tu bila kusoma mahali kokote, moyo wangu tu ulikuwa mzito, ulikataa sana. Amefariki mtu fulani bin fulani, namfahamu, sasa amezikwa, wakati anaharibika karibuni, anaoza. Alafu mimi niende pale nikakae nikunje nguu uje ubwabwa waweti nikae nile mie weta hapa nchushe. Hili jambo nilichukia sana rohoni mwangu bila kukumbushwa na mtu yeyote. Basi nilikataa yeye ya baba. Basi nakaa pale nahitimisha hitima ile. Haya tayari leta wali. Mimi natoka nakaa kule kivulini. Wewe kule ambia mimi kule sitaki, tumbo hili mbovu. Nikafanya kama safari tatu, siku ya nne baba akanishtaki kwa watu. Hivi huyu mtoto muulize kwanza, muulize kwa nini anakatakata wali? Mimi najua anakata wali wa hitima. Hitima atakayepika yeye atakula na watu gani? Atakaa peke yake na kula kwa huyu anakataa wali uliopika watu. Eti muulize. Watu waambie tunakataa wali wa hitima, baba yako akikuita. Nikamwambia mimi nakataa basi tumbo langu naona tu si lazima kukaa pale na kula. Kwenye hitima sitaki, nimekataa tu, nachukia tu. Lakini sikuambia kwamba dini, yeye kweli roho yangu kwa kweli ilikuwa mimi nachukia tu hitima. Hitima basi moyo wangu unakuwa mzito sana, sipendi kwenda kule. Ndio maana nikikataa kataa mpaka baba akanishtaki. Hata leo baada ya kupata bahati hii ya kujiunga na jumuiya Ahmadiyya, ama hakika nakumbuka hawa mashehe kwamba ile Qur'ani papo mahala ipo aya inayosema a'udhu billahi minash shaitani rajim, inayosema la tashtar bi ayati thamana qalila. Hivi hii mashehe wanapopita wanaitafsiri namna gani? La tashtar bi ayati thamana qalila, hili neno hili, na kama ni vile wanavyosema watu kwamba Qur'ani haiuzwi,
Wa.
Qur'ani haiuzwi kuifanyia biashara. Ndio maana hata wale mashehe wengine wamesoma ikawa wamesomea mjarabu kumtibu mtu kuandika Qur'ani, basi kufuta kwa maji ya kumkosha, haya kunywa mengine haya. Je, hajavunja amri ya aya hii? Wanauza Qur'ani. Sasa Qur'ani iliyokatazwa la tashtaru bi ayati samani, Qur'ani gani? Na hao wanafanya nini? Hawa kule wapotefu. Lakini sijamwambia mtu, mawazo yangu tu yananipa kichwani humu. Kwa kweli mimi nikahama, aliponiambia baba hama, nikahama. Nilikokwenda ni upande wa mama. Nilikokwenda nikafikia pale anapoishi mama, nikachagua kiwanja mba hapa basi ndo nitakapojenga. Kachimbia nguzo nne nikaacha.
Basi kuondoka kwangu akaja kaka wa mama mkubwa. Nini? Akasema jirani huyu amechimbia miti alama atakujenga nyumba. Akasema basi akija mwambie. Hebu akang'oa ile miti akatupa, kusema akija mwambie kwamba ulichofukuzwa kwa baba yako na hapa vile vile. Hataki kaka yako, kaka yako ni shehe wa hapa. Alafu takuwaje wewe uje ukae hapa? Hataki. Wakaja, nilipofika kweli wakaniambia. Basi kwa bahati msaada ukatokea mjomba wangu kuzaliwa mama yangu akazaliwa huyo bwana wa kiume, kaka wa mama, akaniita. Nilipokwenda akaniambia twende, wewe hiyo dhehebu unalolifuatafuata hilo unalipenda wewe peke yako, lakini watu hawalitaki. Kwa hiyo usiwafuatifuate, twende nikakuonyesha mahali pa kukaa. Nikafuatana naye akafika shambani mwake, akaniambia hili shamba naliona lina mikorosho 7, mali yako kwanza ile mikorosho hiyo wape watoto wako waokote watafune, na hapa lima ujenge ukae, usiwafuate watu. Mimi sipo upande wako wewe wala yule kaka yako yule, mimi mpango na wewe mpango, ile napatanisha kwa hili. Nikasema alhamdulillah, kwa kweli nikalima pale nikapata uwanja, nikaenda kwa baba nikabomoa nyumba yangu kuchukua miti kuja kujenga hapo, nikakaa. Nafahamu Sheikh Paul sana niseme kuzungumza kwenyewe sijui mimi Makonde
Naam. Sawa sawa.
Basi wewe pokea, alafu unaunganisha mwenzangu na elimu, utajua tu kwamba hivi hapa kitabu sema hivi.
Sawa sawa. Naam, naam. Aha.
Basi kama mimi nimekaa hapa, basi pale mahala nimepata wadhifa, nimepata baraka, nimepata nguvu, nimepata elimu kwa nasaba wa bwana huyu,
Ndio. Bwana Yusufu Mmoto.
yes, kutoka Kiwalala
Sawa sawa.
na wazee wake. Huyu nontaja Sheikh Mahadh bin Muswed, Sheikh
Salim Yusuf,
Salim Yusufu, na alikuwa na kijana wake huyu mwingine leo kiishi naye bwana Ali Yusuf.
Ali Yusuf, Ali Salum, Ali Salum,
Wakaja kutoka huko kuja Mahuta, ni mahala mbali, si kwa basikeli wala kwa pikipiki, kwa mguu. Hapo mimi wameniachia somo kubwa kabisa, wameniachia imani kubwa. Nikasema hiki kweli chombo hiki inakuwaje hao?
Gari siku hizi inapita katika masaa mawili. Tunaenda na gari masaa mawili, gari hiyo ya binafsi inafika baada ya masaa mawili.
Ndio.
Sasa kwa mguu sasa.
Sasa nilivyo tangu nimejiunga mimi na kuhakikishia mwalimu, hakuna Ahmadiyya Newala, hakuna Ahmadiyya Mahuta, hakuna Dinembo, hakuna Tandahimba, hakuna Ncholi, hakuna Namhianga, hamna Ahmadiyya, hakuna Ahmadiyya ninalokwambia. Ila Newala kulikuwepo bwana mmoja akiishi sehemu gani huko, sehemu ya Lulindi. Basi yeye
Mzee Mpeama. Mzee Mpeama amejiunga
nani bwana ile?
Bwana Saidi Khatib,
1900.
Yes, bwana Saidi Atibu.
Saida. Ndio.
Yeye alikuwa anakuja kuuza biashara pale Newala, biashara akakodi nyumba sijui akauza uza biashara. Sasa huyu kijana, kuna kijana Hasani nani yule mwalimu Hasani, yes, yeye mwalimu Hasani Asmani
Mwalimu Hassan Asmani,
Mlope.
ndio.
ndiye aliyekawa karani wa kuuza biashara zake huyu za mwalimu huyo. Sasa maajabu, mimi sinaishi wakati huo Mahuta mjini, la, ilikuwa naishi Mahuta yani maili 5 kutoka kijijini kuja Mahuta maili 5. Sasa nilipoambiwa kwamba Newala bondeni kwake huko kuna Ahmadiyya, nilitaharuki moyo huu kama na huko mchele sijui sukari. Nikapanga nikaamua mimi kila siku ya Ijumaa naondoka nyumbani pangu Mahuta, nafika saa 12 kamili, naenda wa mguu mpaka Newala muda wa maili 10 pale, mpaka kuteremka maili 12 nafika hapo kwa bwana huyo msikitini. Ikawa na swali hapo Ijumaa masiku yote, mpaka gari moja ikitoka na mikupa ikenda ikanizoea kuniona mbele, si yule kijana yule najua.
Kadiani yule anakwenda kusali Ijumaa huku Newala huku. Mpaka ilikuwa wanaamua kunichukua bure. Nafahamu mwaka huo nikutajia nilivyojiunga, hakuna Ahmadiyya yeyote, lakini kwa msaada wa Allah kama ilivyosema kwamba mambo taratibu, sisi ndio tuteremsha mafundisho ndani ya Qur'ani huu, na hiyo ni shufaa na rehema kwa waaminio, na hatuwazidishiwa dhalimu ila hasa.
Shwe.
Kweli imani nyingi ikaniingia rohoni humu. Wakati huu ilikuwa watu wakinitazama, ndio anaoitwa Kadiani wananitazama kwa macho ya jeuri, na wengi kukutazama basi ikawa kama wanakusonya hivi. Na wakati huu ukiambiwa salamu alaykum hawaiti, wakasema walifundishana Mahuda, wakasema nikimsikia anasema salamu alaykum, sema laanatullah salam.
Allah akbar. Allah.
Wallahi yametumika hivi. Nikiwaambia salamu alaykum, sasa mwambie laanatullah salam, laanatullah salam, wamenifanyia mimi.
Allah akbar.
Mimi nikatabasamu tunacheka. Asiyejua kazi yake ni hiyo. Make kitu ujinga. Nakumbuka katika manabii wote waliopita duniani hapa, Allah leo Mwenyezi Mungu kwa hiari yake anamwambia amemchagua mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
akamfanya kama wa hata manabii, yeye ni mbora wa manabii, na akasema in kuntum khairu umma, na umati wako pia ni umati bora kuliko imati zilizopita.
Allah akbar.
Haya
Mbele mbele inasema ukhrijat linnas, mmetolewa kwa ajili ya watu.
kwa ajili ya watu.
Manake kama sifa hii ipo, ni sisi ni wabora. Kama sisi tunafanya kazi njema, tunawahurumia viumbe vyake wengine, manake haswa watu, sisi ni watu wabora. Kama watu wanaudhika, sisi sio bora. Mbona sharti ameweka kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mmetolewa kwa ajili ya watu.
So
Kwa hiyo watu hawazingatii mbele.
sana.
Ndio.
Basi kwa msaada mwalimu, kwa msaada wa Allah unayenizidishia kama naelimishwa afya, nguvu, nia, tangu nijiunge na nikakwambia kwamba ilikuwa naenda Newala kushiriki Ijumaa, Newala bondeni.
Naam.
Sasa kazi niliyoifanya nikirudi huko, sikukaa tu nyumbani, ilikuwa naletewa magazeti kutoka kwa viongozi hao wa kwanza kina Bwana Yusuf Mmoto. Gazeti. Hayo gazeti nasoma, mimi nachukua napelekea watu. Ilikuwa natembea mimi kutoka Mahuta kijijini mpaka naenda Ndimba na kwenda Nchichila na kwenda na Mikupa na kwenda yani natembea peke yangu, kilicho kinitembeza sikijui, wallahi sikijui, peke yangu tena kwa imani. Hadi mimi watu wanatamba Kadiani, lakini mimi nilikuwa natembea na wapeleke gazeti, soma gazeti kwa ushahidi. Kazi yangu niliyoifanya peke yangu, wakati wa peke yangu, nilikuwa na rafiki yangu mpenzi Mdimba pale, Mdimba Mahuta ile ile kuna Mdimba. Basi alikotoka yule kijana,
Muhammad
Mohamed Nambinyika.
yes, good, yeye ndio nafahamu.
Aha. Good. Hiyo good na yes ni Kimakonde au
Sijui mimi natamka. Natamka hadi sijui.
Iko itakuwa Kimakonde nitumie.
Basi bwana huyo Ndimba kwao alikotoka yeye Nambinyika hiyo, palikuwa na rafiki yangu akiitwa Ahmadi Sudi na Mweti.
Ndio, ndio, ndio. Huyo.
Yeye rika yake pamoja na mimi, lakini mwenzangu alipata mwili mpana mrefu, mimi nilipata mwili mdogo mdogo tu.
Sawa sawa.
Huu nilo na uleo, ukinitazama nafikiri kama mtu wa miaka 3 hivi. Kumbe mimi mwingi wa siku nyingi. Basi yeye akiwa rafiki yangu, hakika siku moja nilikwenda nikamkuta ngali narudi wapi kijijini huko kunaitwa Mambamba, kuikaja ndugu zangu nikawapelekea gazeti kwenda kuwapa wasome, wakapokea, na nikarudi nikabaki magazeti mengine. Nilipofika Ndimba nikamkuta yule bwana Ahmad Sudi na Mweti amekaa kitandani pamoja na mkewe barazani nje. Kuniona mimi, Mzee Jelani, Mzee Jelani.
Nikamwambia mnaniiteni ni watani wangu mage. Kufika pale mimi tukasalimiana, kuisha nikamwambia shika gazeti soma. Mimi kazi yangu napita kuhubiri, nagawa magazeti haya na kutangaza kwamba kuna Masihi ameleta Mirza Ghulam Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam, magazeti na kutangazieni. Haya, chukua gazeti. Nikamwachia Jinduma vile vile. Kuna kijana mmoja yupo Jinduma, jirani yangu kabisa, tena nahusika naye katika kuzaliwa, katika kuzaana zaana, yeye vile vile nikamwachia gazeti. Kifupi nakwambia, katika ujana wangu nilipoishi peke yangu, kuna Waahmadia hao wanne na hao wawili, wallahi watatu wamediriki wenyewe kwamba mimi singekuwa Kadiani, wewe hapa, nikipotea wewe, kama naongoka wewe. Ni huyu bwana Ahmad Sunna Mwete ametamka mwenyewe mahala peke yake, na huyo ni sahau jina huyo,
Kuna Amani Huruma.
yeye ndio wa kwanza, yeye ndio wa kwanza, lakini kuna wawili hawa kati Wajinduma pale nani,
Wa Saida Hatibu. Saida Hatibu.
Hapa Tibo Pemba.
hapana tena,
Basi utamkumbuka tutakapokumbuka utasema.
nitamkumbuka tu, ni hasa namuita njomba kwa sababu amezaliwa na mama upande mmoja. Sasa hao watatu hawa watatu, Amani Huruma, Ahmad Sudi na Mwete na huyu naye msahau wa Jinduma, wametamka wenyewe kwamba kama sisi ni kupotea wewe hapo, na kama kuongoka ni wewe hapo. Mimi nikamwambia sio mimi. Mimi nimepita tu na uganyeni magazeti, napita kuwapeni magazeti, lakini kazi Masihi na Ahmad ndiye aliyekuja, ni kama kuongoka kama kupotoka ni yeye, tuntaje, sio mimi. Mimi na nini? Na wajibu namna hii, basi mimi napita mpaka leo hivi. Shehe akituambia hebu historia yako utuambie kitu kimoja tu nimekionea ajabu mpaka sasa hivi. Nilipenda tu kwamba pasiwepo hii niweze kumwambia siri hii leo mwanayo kichwani humu. Toka mwaka jana umenikuta ugonjwa wa kutoka damu kinywani, kwenye meno, napiga mswaki ndio kuna damu tu, alafu ikazuka ugonjwa, ikavimba sura yote, ikavimba masikio, macho, ikauma mpaka ndugu zangu wakanipeleka hospitali Mahuta.
Allahu Akbar,
Mahuta wakashindwa, kanipeleka Newala. Newala wakashindwa, lakini Newala baada ya kushindwa ngali wamempiga sindano hapa. Sasa bila shaka uvimbe huko na usaha, wakapiga hapa sindano, wakakolokota hapa, hawakupata usaha, mate tu. Wakanishindwa baba kunichukua Ndanda. Mfika Ndanda vile ukapiga tena sindano, hakuna usaha, utafuta hauoni usaha, ila uvimbe, macho yanauma, masikio yanauma, basi tu tabu nilikuwa nayo. Mwezi nilikuwa mfungo 10 mpaka Shabani mpaka Ramadhani mpaka fungo mosi mpaka fungo pili, miezi mitano sifahamu kumega chakula nikala kamwe, ila kwa lazima. Bila kula utakuwaje? Utakufa bila kula. Kula kula chai kikombe au uji wenyewe kikombe kimoja basi. Miezi mitano nimeishi kwa uji kikombe,
Mimi nilikuwa na habari huyu mzee, nilikuwa nafikishwa kwamba huyu mahtuti leo kesho ataondoka.
sio?
Allahu Akbar,
Mimi nilikuwa na yakini, mimi na deni naye yeye hataondoka, haendi tu popote, atarudi tu hapo. Na Mungu amenijalia tuko naye
Naona naona hakika mimi
kwa sababu ameahidi kwamba nitamaliza historia.
Naam, asante, asante sana mzee Jailani. Nipitie jumbe mbili tatu kabla ya kumkaribisha mzee Mmoto, pengine naye angalau akasogeza sogeza changamoto zake. Najua alipoishia ukanda utaendelea pale pale. Huyu anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Natamani kujua mada husika, maana nafungulia sasa hivi redio. Naitwa Baba Naifat, napatikana Mitengo. Ni historia ya wazee wetu ambao tupo nao hapa studio. Tunaye mzee Jilani, tunaye mzee Yusufu Mmoto, lakini pia tunaye mzee Rashidi Muhammad Rashidi.
Muhammad Rashid.
Ndiyo ilivyo. Huyu anasema hivi, huyo mzee amesema walimwambia dhehebu alilowepo watu hawalipendi, ni dhehebu gani? Ni mimi Rashidi Dadi kutoka Mkopwe. Bila shaka mzee Mmoto hapo unaweza kumsaidia
Ni dhehebu la Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya.
Naam, barabara kabisa. Lakini huyo anasema nimpongeze huyo mzee kwa kumbukumbu sana. Nimpongeze sana mimi Sadiki wa Nangumi. Haya, asante mzee Jilani, umepewa pongezi na huyu jamaa. Lakini huyu anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Anasema nipo mubashara nasikiliza historia ya wazee namna walivyojiunga na jumuiya ya Islamu Ahmadiyya. Hakika hao ni masahaba kati ya masahaba wa Sidina Ahmad alayhi salam. Maana wamepitia sunna zote walizopitia masahaba wa kabla yetu. Allah alipe kheri hapa duniani na kesho akhira insha Allah. Huyu ni Yusuf Abdallah Mwamba akiwa pale Magomeni. Huyo mzee ana miaka 87. Na iko kitabu kinapatikana sehemu gani hapa Mtwara? Nataka nikanunue. Ni yule yule mdau mkubwa wa Radio Ahmadiyya Hassan Mwava wa Nkana Redi. Tumekwambia kinapatikana hapa, wewe njoo hapa radio studio zetu Radio Ahmadiyya, mkabala na kota za BOT, Raha Leo juu bila shaka, au ukifika ofisi ya ardhi na ukiulizia tu utaletwa hapa. Ni sehemu ambayo ipo wazi tu, inaonekana. Lakini pia anasema hivi mzee wetu elimu aliyokuwa nayo ana madrasa huko Mahuta, maana umri umeenda miaka 87 si haba, aache urithi kwa watoto na wajukuu. Ni huyu huyu mdau wa Radio Ahmadiyya akiwa amesema hivyo. Naam, mzee Yusuf Mmoto, muda ukiwa unakwenda, una kama dakika 10 mpaka 15 hivi kabla ya kujibu swali hili.
Inshallah.
Naam, umetoka mzee, unaenda yaani unamchokoza kidogo, akikasirika anawafukuza, mnarudi.
Sawa sawa.
Naam, katika hali hiyo tunaanzia hapo naam, naam.
Inshallah. Basi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Hali ile niliendelea nayo kwa yule mzazi wangu kwamba kila anapokasirika na acha, lakini nikimuona kidogo ana furaha namjulisha jumuiya ni nini, jumuiya ina ushahidi gani ukweli wake, jumuiya inaisimamia Qurani kiasi gani, na usimamia Uislamu kiasi gani.
Naam.
Basi akiwa anapenda kusikiliza, najitahidi kuongezea nguvu, najitahidi kuweka ushahidi, najitahidi kumpa mifano mbalimbali, lakini akianza kuchukia naacha.
Naam.
Kwa hiyo tuliendelea na hali hiyo. Bado akanieleza kwamba unajua, nilipokupeleka darasani kule kwenye madrasa kusoma, nilikutengea binti wa kumuoa na nilikwisha muandaa, alishakuwa tayari kama hivi ulivyomaliza kusoma, basi ilibidi sasa tukuozeshe.
Ndiyo.
Sasa kwa sababu umeniacha mimi, umekwenda kujiunga na jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, sina haja kabisa, sitakuozesha huyo binti. Muda anapofurahi nikamwambia mzee kwamba unajua yule binti ni mwanadamu, inawezekana wewe kwa mapenzi yako unataka uniozeshe, asubuhi yake anakufa, nimepata faida gani?
Ndiyo.
Kitu kilicho muhimu ni kumpata Mwenyezi Mungu, si kumpata binti. Kwa hiyo kwanza nakushukuru ulinitengea jambo jema, lakini hiyo si zawadi bora zaidi kuliko zawadi ambayo mimi ninakupatia, ambayo ulinituma kwenda kuitafuta katika kusoma. Ndio nakuletea leo zawadi bora ya kumpokea mjumbe wa Mwenyezi Mungu ambaye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituahidi ya kwamba dunia haitaisha mpaka aje mtu atakayeusimamia Uislamu na kuleta mwongozo ulio sahihi zaidi. Basi ungepokea hii ingekuwa ni bora zaidi kuliko wewe mimi kunipa mke. Basi akifurahi naendelea kumweleza, akichukia naacha. Kwa hiyo tuliendelea, tuliendelea, tuliendelea. Hapo mzee kama anataka kuelewa anaelewa, lakini wanapopatikana washawishi, wakimshawishi analewa. Safari moja mzee akaondoka pale kijijini kwetu akaenda Mingoyo. Wakati kule Mingoyo kulikuwa na shekhe mmoja akiitwa Shekhe Juma bin Hemed nafikiri hivi. Alikuwepo pale Mingoyo, akaenda kuuliza masala. Alikwenda kumuuliza shekhe masala, mimi amenikuta haya haya mpaka hapa.
Yule shekhe ndiye alimlewesha, hujapata kuona.
Allahu akbar.
Akamwambia kwamba oh, basi hao watoto wako, mkeo, hao sasa wewe hawakufai, si jamaa zako wala si tena, ukifa wasikurithi na wala wao wakifa wewe huwezi kuwarithi, au tengana nao na kawafukuze tu. Ndio siku amekuja ametufukuza kuliko hata ufukuzaji wa nyuma ulikuwa na huruma kuliko huu aliyekuja kutufanyia baada ya kurudi kwa shekhe. Kwa hakika tumesumbuka. Ndugu zangu, msione leo naeleza kwa urahisi, lakini wakati wa huo mwaka 62 tukio hili halikuwa rahisi na halikuwa dogo. Sisi tulifikia, mimi binafsi nilifikia kukonda, kukonda kabisa, maana usumbufu usiyekuwa na mipaka. Lakini kwa malezi ya yule shekhe wa Mingoyo wa jumuiya alisema hapana, pamoja na usumbufu, endelea mambo hayo nilikuagiza, fanya ibada sana, muombe sana Mwenyezi Mungu akusaidie, na zidi kuwa na subira, lakini pia endelea kumjulisha mzazi wako kila unapopata nafasi. Basi kama tabia ya ilmu, akatupa mifano mingi ya watu wema waliopita, yaliyowakuta hayo. Basi na mimi niliendelea nalo kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Baada ya kupita mwaka mmoja katika usumbufu wa kiasi huko, tulidumu nao usumbufu huo mwaka mmoja. Mwaka uliofuata, mwaka 63 wote uliisha. Mwaka 64 mzee wangu alianza kuielewa jumuiya, akaanza kukubali sasa kwamba sasa utasalisha wewe, mimi niwe nyuma yako.
Sawa sawa.
Akaanza kuridhika kwamba kweli nilicho kaomba wewe uende ukasome, umenirudishia kitu ninacho nitapata uokovu. Akaanza mwenyewe kusahihisha yale mabaya niliyekuwa namtajia na nini. Basi akaanza sasa kuelekea kidogo kidogo, akapoa, akawa namuongoza, naendelea naendelea naendelea. Kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, imani na yeye ikawa imekamilika. Akasema nataka kujaza baiati na mimi. Basi tulimuita yule yule Sheikh Mahadhi kumweleza lile. Basi hata Sheikh Mahadhi kwa kweli alizidi kufurahi sana, na akatuambia, je, simuona rai yangu? Huyu mungemkosa kama na nyinyi mngechukua hamaki, hasira, ugomvi, lakini leo mmekwisha kuwa pamoja naye. Kwa hiyo kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, mzazi wangu naye akajiunga katika jumuiya ya Ahmadiyya mwaka 64. Nikawa naye mzazi wangu, lakini nimeshaanza kupata hasara ya binti yule ambaye niliwekewa zawadi.
Yule sie kitu.
Binti yule basi amenikosa.
Kwa hiyo ikabidi umkose.
Nimeshamkosa.
Sawa sawa.
Niendelee au tunakomea?
Nadhani tukomee kwa sababu ya muda, lakini pia tutakuja kuna maswali hapa sasa, maswali mengine kidogo yapo nje ya mada, lakini leo ndani ya mada tutalijibu. Bila shaka hapa Biti Jailani anakumbusha, anasema yule mtu ni Kayonjo.
Mkayonje.
Yes, yes, yes. Kwani hapo mara mpiga simu kuuliza
Ni alikuwa tu akisikiliza, kwa hiyo amehisi unasumbuka sumbuka pengine nini, kwa
Anasikia.
we amepata hali niliyosema hapa,
hiyo amekukumbusha.
Ndio.
Oh, asipate. Kwa nini asipate? Baba yake anaongea sasa, asipate?
si kwangu
Kwa nini asipate?
tafadhali. Kayonjo, bwana Athumani Kayonjo, hivyo hivyo kweli.
Kayonjo.
Alikuwa anaishi wapi? Samahani.
Mahuta nani,
Dinduma.
Jinduma ni karibu na Mahuta pale pale, maili 4 tu.
Aha. Sawa sawa sawa.
Haya, swali la mwisho anasema kwa nini dini moja ya Uislamu inakuwa na madhehebu mengi, mara Salafi, Shia, Ahmadia, Makadiani, Sunni na kadhalika? Hajasema ni nani.
Dhehebu ni hitilafu ya itikadi kwa jambo moja au nyingine. Kikweli Islam ni ule ule ulioletwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ulichoelewa wewe, anachoelewa Mwalimu Ali, sawa, ninachoelewa mimi au anachoelewa bwana Dadi, kila mtu ana upeo wake.
Mashallah.
Kwa hiyo tukianza kugombana, dhehebu itaanza. Kama Tuna kiongozi, tuna mtii mmoja. Hitilafu hiyo haina madhara kwa sababu mtu mmoja akisema tunatii wote, ndio hitilafu inatoka kama kiongozi yupo. Mfumo wa ukhilafa, kama mimi na bwana Dadi tumehitilafiana katika jambo fulani kwa sababu ya upeo mwingine, tunaweza kuhitilafiana, lakini tunaelekea kwa kiongozi. Unasemaje? Sasa akisema kinyume cha fikra zangu nitakubali tu, mimi nimekosea, nitakubali. Katika madhehebu mengine mtu wa mwisho hayupo. Kwa hiyo tunasema sisi tuko sahihi kwa sababu sisi tuna kiongozi.
Mzee Mmoto hapo.
Ukichangia.
Nilitaka nichangie hilo ni kumwelewesha zaidi ya kwamba hitilafu hizi ndizo chanzo cha ujaji wa Masihi aliyeahidiwa.
Allah
Kwa sababu kabla ya ujaji wa Masihi aliyeahidiwa, baada ya mtukufu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuondoka pamoja na kumalizika uongozi wa makhalifa, pale ndipo uongozi hukua kwa kiongozi mmoja kikamilifu.
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo pale ilikuwa ni rahisi kila aliyejiona ana elimu kuunda taratibu fulani za kiuongozi katika eneo lake na kwa watu wake, na mwingine anakuwa sasa hana imani na huyu, na yeye anaunda sehemu yake. Kwa hiyo vivyo hivyo ndivyo vilivyopelekea madhehebu kuzuka mengi. Sasa kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alitamka kwamba hii hali ya kuzuka madhehebu kuwa mengi kwa sababu ya mpasuko huu niliyeueleza, Mwenyezi Mungu ataumaliza atakapomleta Imamu Mahdi na Masihi aliyeahidiwa. Yeye ndio ataunda kundi moja litakalobidi wa madhehebu wote wakimbilie katika kundi moja. Kwa hiyo jumuiya hii ya Waislamu wa Ahmadiyya ndio imeweza kuwa ndio jumuiya kwanza ina kiongozi mmoja ambaye ndiyo muamuzi wa mwisho katika rai yoyote ya jambo lolote, lakini watu wa kutoka makundi yote, hata makundi ya nje ya dini, leo Wakristo, Mayahudi, Wanasara, Mabanyani na nini, wote wanakusanyika katika jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya na wana imamu mmoja, wana kiongozi mmoja, wanamaliza zile hitilafu zilizokuwa walimwagika kwa huyu kumfuata kwa mwingine, au huyu kumfuata mwingine. Inamalizika hitilafu hizi kwa sababu kuingia katika umoja ulio na kiongozi mmoja, imamu mmoja aliyeleta Mwenyezi Mungu kuja kumaliza hizi hitilafu.
Naam, asante sana. Asante barabara kabisa mpendwa msikilizaji. Muda ndio si rafiki nasi. Mimi nikutakie tu kila la kheri, lakini pia nikushukuru kwa kuweza kutega sikio lako kuchagua masafa haya 99.3 upendo kwa wote bila chuki kwa yeyote. Pia niwashukuru hapa Ansarullah aliyepo hapa, hali kadhalika Sheikh Ali Dino Tahir. Mimi sina la ziada hapa, nikutakie tu kila la kheri na wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.
Ya
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
inshallah.